Danieli alikuwa ni kijana mdogo. Wanasema alichukuliwa utumwani kwenda Babeli, inakadiriwa akiwa ni miaka 18 mpaka 20. Na wakati wanachukuliwa utumwani ilikuwa ni mwaka wa 605 kabla Kristo hajazaliwa. Na hivyo wakachukuliwa zaidi ya watu 10,000 kama mateka kutoka Israeli kwenda katika nchi ya Babeli ambayo leo tunaita Iraki pale katika mji wa Baghdadi ndipo kalika mji kalikuwepo pale. Sasa Danieli ambaye alikuwa ni kijana mcha Mungu, tabia ya malezi ya wazazi wake ndiyo ilimfanya Danieli kuwa vile alivyokuwa. Mwandishi mmoja anasema Danieli, mama yake mzazi, Danieli akiwa mdogo sana, kijana wa mwaka mmoja, mama alimfundisha sheria ya amri 10, akamwelekeza mtoto wake. Na hiyo ndio ilikuwa desturi ya wanawake wa Kiebrania, kwamba anapobaki nyumbani mama alijulikana kama mwalimu, yani kama mkuu wa shule ya familia na sio baba. Na ndio maana anasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa nani? Mamaye. Kwa sababu gani? Ndiye mwalimu, ameshindwa kuondoa upumbavu wa mtoto, ameshindwa kuondoa ujinga wa mtoto. Lakini mtoto mwenye hekima au mwerevu ni fahari kwa nani? Kwa babaye. Unaona vitu kama hapo. Kwa nini? Kwa sababu mama ndiye mwalimu wa kwanza. Sasa mama huyu, mama yake Danieli, pamoja na kwamba walikwenda utumwani wakiwa watu zaidi ya 10,000, ni vijana wanne tu ambao Biblia inawarekodi walisimama katikati ya umati kukataa ibada kwa Mungu mwingine. Jaribu la kwanza waliokumbana nalo lilikuwa ni jaribu la chakula. Hawa vijana wanne kwa pamoja wakasema hatutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kwa hiyo walikataa kula katika meza ya mfalme, wakasema tupewe chakula cha maji, maji na mtama, yani nafaka, kama ni maharage, mchele, mahindi na kadhalika. Lakini kwa habari ya nyama hatutakula. Sio kwamba walikuwa hawali nyama, waliweka kanuni ya jumla, maana walijua kila nyama, afu waanze kusema sisi kwetu hatulagi kambale, huwa hatuli nguruwe, hivi vyakula najisi. Kwa hiyo mfalme kula najisi, wangeshaharibu hapo tayari. Wakasema tutajiepusha kula katika meza mfalme, maana kuna mapochopocho aina zote, tupatie chakula cha mtama. Sasa mtama ni nafaka, vyakula vya nafaka vyote, alafu na maji. Ukashinda jaribu la kwanza. Sasa siku moja ikafika tena, vijana hawa wakajaribiwa. Daniel alikuwa hayupo, ikasimamishwa sanamu iliyochongwa na Nebukadneza. Wale watatu walikuwepo. Daniel inasadikika alikuwa amekwenda kutembelea majimbo mbalimbali, na kipindi hicho hakuna simu. Sasa hapa Baghdadi hapa imepigwa mbiu ya kwamba watu wote wafanye ibada ya kusujudia ile sanamu. Hawa vijana watatu walisimama imara. Maandiko yanasema wakatue filimbi, zomari, zeze na ngoma na santuri zimepigwa ili wasujudie ile sanamu. Wao walisimama kama miti. Wangeliweza kujifanya kufunga gidamu kwa kufanya, wangekuwa wameshaokoka. Wakasema kama ni muda kufunga gidamu, sio wakati wake huu. Tutasimama kuonyesha kwamba hii ni kaskazi, ni kaskazi. Hatutabadilisha kwenda mashariki wala magharibi wala kusi. Wakatupwa katika tundu, katika tanuru la moto, lakini Mungu aliokoa. Jaribu la tatu lilikuwa kwa Danieli akiwa peke yake. Imetolewa amri kwa mwezi mzima aabudiwe tu mfalme Dario peke yake. Na kikao hicho kimefanyika, Danieli hakuwepo.
Changamoto ilikuwa nini? Ni wivu, kwamba huyu mtu akuja, huyu amepewa cheo, amekuwa ni mtu wa tatu baada ya mfalme, baada ya mfalme malikia, mtu wa tatu waziri mkuu, yani Danieli. Wakasema haiwezekani, tukijaribu kumtafuta kwamba anakula rushwa hali, kwamba anafanya hiki hafanyi, tutafanyaje na hana kosa lolote? Wakasema ukitaka kushindana na Danieli, gusa mambo yanayomhusu Mungu wake, hapo hamtaelewana. Wakasema ehe, tumekumbuka mahubiri ya Danieli. Aliwahi kutuhubiri ya kwamba yeye anamwabudu Mungu wa mbinguni, haabudu miungu mingine yote. Hapa Babeli tuna zaidi ya miungu 300, na Mungu mkuu ni Mungu Marduk, na Mungu wa pili ni Mungu Beli. Hao miungu mingine inafuata huko nyuma. Sasa tuseme hivi, mfalme tutamwabudu. Wana utamwambiaje? Maana huyu mfalme ni rafiki yake Daniel. Daniel amekwisha mhubiri habari ya Mungu muumbaji, jinsi ambavyo aliwaokoa wana Israeli katika safari ya jangwani. Anaelewa historia yote. Huyu bwana alikuwa ni mwinjilisti, amewahubiri wafalme wote, kwanza Nebukadneza, akaja Belshaza, akaja Koresh, amekuja Dario, sasa amewahubiri wote. Wakasema sasa sisi twende tukamwambie mfalme, tumekubaliana wote, Daniel si yupo. Wakafanya njama ili wamwangushe mfalme, wakaanza kumsifu. Na ni kanuni ya anguko, ili uangushwe kwa jambo lolote lazima usifiwe. Wakaenda akasema, mfalme uishi milele. Mfalme, tumekuja hapa tukwambie habari njema. Tumetazama sana katika wafalme wote, wewe unatisha. Akaanza kutabasamu. Yaani tukiulinganisha na wafalme wakuu kama Nebukadneza, I say umempita sana. Yaani wewe unapendeza. Yaani mambo yako ni super. Jamaa sasa, kwani vipi? Kawaida tu. Nimeshaanza kupandisha kichwa. Waambia tumekaa kikao, maliwali wote, wakuu wa mikoa wote na mawaziri wote, tumekubaliana kwamba kwa mwezi mmoja tuache Mungu Marduk, Mungu Beli, miungu yote ya Babeli zaidi ya 3000, tukuabudu tu wewe peke yako Dario, kwa mwezi mmoja. Haijawahi kutendeka kitu kama hichi. Tumebarikiwa sana huduma yako. Masifa yanaua. Ambaye atasujudu kwa Mungu mwingine atatupwa saa hiyo hiyo katika tundu la simba. Sasa tundu la simba, simba ni nani? Hawa simba wa Babeli hawa walikuwa wamewekewa kwenye shimo kubwa liko hapo. Wao wakosaji wote wakikamatwa, baada ya kwenda kunyongwa, walikuwa wanatupwa kwenye tundu la simba. Kwa yule simba walikuwa wamezoea kula wahalifu. Na simba, ili mwelewe vizuri, ni mnyama ambaye watu wamemtambua kama mfalme wa pori. Simba ana desturi. Nilikwenda kule Ngorongoro, akila mlo mara moja, wanasema anakaa wiki nzima bila kula. Anaheshimu kanuni za afya. Mara moja kwa wiki. Akikaona kasoro kamepita, ameshakula tayari, anakimbia, wala hangaiki. Ila kama ana njaa wala hasemi, akasema tu wa, ameshakamata. Sasa simba hawa wanaheshimu hizo kanuni. Sasa hapa kumepita juma zima, hapajapatikana mhalifu. Juma la ingia la pili bado mhalifu hajapatikana. Kwa hiyo wana njaa karibia majuma mawili, maana hakuna aliyetupwa, maana kosa lililotafutwa ni moja tu, mtu ambaye atasujudu kwa miungu mingine. Hapo ndio inatafutwa. Kwa hiyo niwaambie siri moja, wanyama ambao Mungu amewaumba wanaheshima mpaka leo kwa taratibu ambazo Mungu amewekea kuliko binadamu sisi tunaosikiliza hapa. Hapa tunao binadamu ambao Sisi tumepewa kula milo mitatu kwa siku, si ndivyo? Asubuhi, mchana na jioni, si ndivyo? Lakini kuna binadamu ambao wanakula kama mchwa, wako hapa, wanakula milo hata 7 kwa siku, hata 8 kwa siku. Ina kabla ile saa haijaisha, afu umeenda umepewa karanga, ubongo unatoa taarifa, hey, subirini kwanza, kuna kontena la karanga la kuja, subirini kwanza. Lile kontena la kwanza la uji wako na maharage linawekwa kando, wanapokea kontena la karanga linawekwa kando. Ubongo unasema tusubiri wale sali moja tena tuanze kazi. Kidogo umekula kitumbua. Hey, subiri kwanza. Ubongo unatoa taarifa, kuna kontena ya kitumbua la kuja huko, inapangwa kando. Vile vya kwanza vyaanza hata kazi kusagwa. Maana ubongo kila saa unapewa taarifa. Maana digestion ya mwili inaanzia kwenye ulimi hapa, kati ya mate unapochanganya na chakula. Ndipo mfumo. Si umesoma biology? Baadaye kidogo unakula kamua, umepewa kamua hapo kuchu. Hey, kuna kontena la moyo. Hey! Yaani huu ni mlo si wangapi sasa umeshafika. Baadaye saa 7 imefika, unakula ugali na maharage. Vile vya kwanza vimepangwa tu, vinasubiri. Baadaye umekatiza hapo kandizi, umekula tena. Baadaye umekatiza hapo si umepewa andazi. Yaani wewe ni kula kula. Mwisho unaenda choo, chakula kijafanya kazi, wale wadudu uliokula wamebaki. Baadaye unaumwa. Si hata kitu kibaya. Yaani tangu asubuhi nimeona tu simuana na nani. Yaani hata kitu kibaya. Kumbe changamoto ni wale wadudu uliokula hawajafanya, hawajauawa. Wanaingia mwilini, wanapambana na wale askari wa mwili, wanaleta magonjwa. Kwa hiyo wewe kama ni shemasi wa kanisa amelazwa hospitali kwa kula vibaya, mbinguni akifa anaitwa mlafi. Maana mlafi ni kula ovyo ovyo. Sisi tunalia, jamani, alikuwa shemasi wetu. Oh, jamani, shemasi mkuu wa kanisa. Malaika anasema wewe maliza mchungaji kuzika tu. Hili ni lafi limelala hapo, wala hamna cha shemasi hapo. Hospitali ukienda, 90% ya wagonjwa ni watu wanaokula vibaya. Magonjwa mengi yanapitia mdomoni mwetu, na ndio maana watu wanaugua ovyo. Sasa hawa simba hawa waliheshimu kwamba Mungu amesema kula mara moja, tulia. Hata bahari leo ambayo ni viumbe vya asili, bahari imewekwa mipaka kwamba hapa mwisho hapa usivuke kwenda huku. Viumbe vinaheshimu, ila binadamu sisi hatuna heshima, tunavunja kanuni za asili. Watu wamefika mahali wanajichubua. Alikuwa mweusi anakuwa mweupe kama Coca-Cola na Fanta, anakuwa na sura mabaka mabaka kama cobra, kwa sababu ya kula madawa ili awe mweupe. Sasa mwili unakataa, maana asili imegoma. Kwa hiyo hapa ni peusi, hapa ni njano, hapa si kupakoje, vidole viko, kwa sababu amekataa mpango wa Mungu jinsi alivyomuumba. Lompo. Sikiliza, Daniel alipoona mambo yamefanyika tayari, maandiko yanasomeka. Hebu tuende katika Daniel sura ya 10 sasa pale. Daniel alikuwa ni mtu muombaji. Daniel sura ya 10 inasema hivi. Daniel akaniambia, Daniel, malaika Gabriel anamwambia, Daniel, mtu upendwaye sana, yafaa maneno kuambiayo, ukasimame kiwima, maana kwako nimetumwa sasa. Ndipo akaniambia, usiogope, kwako nimetumwa sasa, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyoni mwako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Danieli alikuwa ni mtu mwombaji. Alipoona mambo yamekwisha haribika, yeye hakwenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, tazama hao watu wamenisaliti. Akasema malalamiko yangu nitamwambia Bwana. Haleluya! Maombi yana nguvu. Biblia inasema alifunga Daniel kwa siku 21. Alafu siku anajibiwa maombi. Kumbe maombi yalijibiwa tangu siku ya kwanza, hakujua. Akaendelea kuomba. Sasa sikiliza, Daniel alikuwa anaomba kutwa mara tatu. Hata tangazo natolewa, Kwamba mtu asiombe kwa mtu awaye yote ila kwa mfalme Dario. Maandiko yanasema Daniel aliendelea kuomba kama desturi yake, hakubadilisha mwelekeo wake, maana alikuwa anamtegemea Mungu. Alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake kiasi kwamba hata mbinguni alijulikana. Malaika Gabriel anasema, Daniel unayependwa sana, kule mbinguni tunakujadili sana, tunakuongea sana, kila wakati malaika anataja jina lako kwamba mtu mwaminifu, mtu wa pekee, mtu mwenye nguvu. Daniel baba anaomba tena. Msikilize baba. Hivi wewe ungekuwa unazungumza mbinguni sana ungejisikiaje? Yaani mbinguni kule, mbinguni malaika na Mungu wanakujadili tu na Yesu ako pale. Kila saa sema Robert yuko pale kwenye makambi saa hizi. Mmemwona ameenda kuomba. Yule mtoto tunampenda sana. John tunampenda sana. Adija tunampenda. Yaani wanakujadili sana mambo yako mazuri. Maana unamtumikia Mungu, unampenda Mungu, unamcha Mungu. Sikiliza. Daniel mwombaji hodari alipoona shida imekwisha tokea, yeye akaenda kuongea na Mungu. Twende mstari wa 6, Daniel sura ya 6 mstari wa 6 sasa. Twende kwa haraka. Daniel 6 mstari wa 6 hadi wa 9. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme. Wakamwambia mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote, huo ni uongo tayari. Wote wakati Daniel hakuwepo. Na manaibu na maamiri na madiwani wakati na Anania kila Meshaki hawakuwepo. Yaani wote tumekubaliana kwa shauri moja kwamba piga marufuku mtu asiabudiwe mwingine yote. Danieli aliiona ghadhabu ya shetani. Sasa twende mstari wa 10. Mstari wa 10. Hata Daniel alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake, madirisha yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku akisali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake, na kusihi mbele za Mungu wake. Wengi wanakwenda kanisani kwa sababu wana changamoto. Wanapofanikiwa huwa hawaendi. Maombi ya Jumatano utakuta watu wenye matatizo wengi ndio wameenda pale. Wale ambao tayari Mungu amewabariki hawaendi maombi ya Jumatano, maana hawana haja kuomba. Danieli yeye pamoja na kwamba ni mtumwa alisali kutwa mara 5. Alipofanikiwa akawa waziri alisali kutwa mara 5, mara 3. Alipokuwa waziri mkuu bado hakupunguza desturi yake, aliendelea kumwabudu Mungu kutwa mara ngapi? Mara 3. Tunapaswa kumwabudu Mungu kwa majira yote. Nyakati za dhoruba bado Mungu abaki kwa nani? Mungu. Kama unaumwa bado nitamwabudu Mungu. Siumwi bado nitamwabudu Mungu. Yaani nina pesa sina pesa, Mungu anapaswa kubaki kwa nani? Mungu. Bali Bwana asifiwe. Hebu sikiliza. Yeye Danieli, Biblia inasema akafungua madirisha. Unajua angeliweza kufunga madirisha na akajifungia ndani akaomba. Akasema kwa nini niwe muoga? Hili jambo la kumwabudu Mungu niogope hadharani. Kuna vijana leo anaenda kanisani anaficha Biblia ili watu wasimuone. Akiuliza mshikaji, vipi unaelekea wapi? Nafika hapo mbele kidogo. Yaani anaona haya kukiri kwamba anaenda kumwabudu nani? Mungu. Danieli hakuona haya, hata kama kuna amri, kuna katazo, anasema siwezi kumwabudu Mungu kwa hofu wala kwa woga. Yeye ndiye muumbaji mwenye pumzi. Hata kusema kwangu mchana wa leo ni kwa sababu ya Mungu wa mbinguni. Haleluya. Sikiliza, wale watu ingekuwa kipindi hiki wakakusanyika wakaitana, njoo tumwangalie, wakamuona anaabudu. Ingekuwa kipindi hiki wangechukua simu kama hii, wanasema hebu mrekodi, na wewe rekodi kwa simu yako, huu ushahidi wa kutosha kumpelekea mfalme. Yaani huyu jamaa hana hata akili, tumekataza watu wote, tena yeye ni waziri mkuu. Hey, rekodi vizuri, mchukue vizuri. Na wewe chukua na simu yako vizuri. Sio kwangu ikakata moto. Anachukua anarekodi. Wanarekodi ili upatikane ushahidi wampelekee mfalme, wakamuonyeshe waziri mkuu wake alivyokosa heshima. Danieli aliabudu bila hofu. Yesu unayemtumikia Mungu unayemwabudu anapogusa maisha yako, sio mume wako wala mke wako atakayekusumbua, sio baba yako au mama yako atakayekusumbua. Yesu anapoingia moyoni, hata kama pana utisho wa jambo lolote mbele yako, hautaacha kumwabudu Mungu kwa sababu eti unamwogopa mzazi wako. Hapana. Yesu akigusa maisha, utamwandama Kristo katika njia yote. Bwana asifiwe. Wewe niwape kisa kifupi. Nilikuwa mimi sikuwa msabato. Mwaka 89 nikajifunza ukweli juu ya sabato Jumamosi. Sasa niko sekondari. Wakati huo ninakaa boarding na ninajua nikimwambia baba atakataa. Wito ulitolewa kwamba kuna ubatizo Jumamosi ijayo. Ilikuwa siku ya Jumamosi kama hivi. Nikasema sijitoi, nikaacha kutoka mbele. Ila Jumatatu nafika, Roho ananisumbua, kwa nini usibatizwe? Nikabidi nitembee kwa marafiki zangu ambao tulikuwa tunasali wote Jumapili. Nikaanza kumwambia rafiki, mimi Jumamosi nabatizwa. Na ananiambia na mimi nabatizwa. Naenda kwa mwingine, mimi Jumamosi nabatizwa. Na mimi nabatizwa. Tukabatizwa wa Jumapili 23. Mmoja nilipomwambia akaniambia, alikuwa anaitwa Gideon. Akasema mimi ngoja nikamwage baba yangu. Sasa tunatoka mahali pamoja, nikamwambia ukienda kwa baba yako usipitie kwetu. Najua babako atakubali. Akamwambia atakubali tu. Kwa hiyo akaondoka Alhamisi ili Ijumaa arudi shuleni. Akaenda. Alipofika kwa baba yake Ijumaa tumuoni. Jumamosi tukabatizwa. Jumapili mchana namkuta amelala kwenye kitanda. Ameweka mikono yake tu hivi kichwani. Nikamwambia leo vipi? Sasa mzee amekataa. Mzee amesema nisibatizwe bado mimi mwanafunzi. Nikamwambia unaona mimi mwenzako tayari. Tayari. Sasa ilikuwa kila Jumatano lazima niende mahali baba alipofanya biashara nikachukue pesa matumizi, maana ili uji unywewe lazima niweke sukari na Blue Band. Wakati huo Blue Band ilikuwa ni Tan Band, ile mafuta ya Tan Band ya zamani. Na kununua na ndizi za kutafunia. Shule yetu watu uji tu, hauna cha chumvi, hauna cha nini. Sasa nikasema hii biashara kubatizwa ndio vitu hivyo vimekosekana. Nikaandika majaribio, nikasema labda niandike barua afu nitume, afu nimwambie mwenzangu aende ampelekee babangu nione kama atakubali. Na wakati nishajua tayari mambo yameshaharibika. Ila moto ndani ya moyo wangu unasema umkubali nani? Yesu. Na Yesu ndiye pekee na ndiye wa thamani na ndiye vyote. Kwa nikaandika barua kwa baba yangu akamwambia, baba shikamoo. Tulikuwa tunaandikaga hivyo zamani. Mwanao hapa shuleni si jambo. Tunaendelea vizuri. Andika. Baadaye nikasema nimejifunza ukweli. Nimefahamu Sabato ni siku ya Jumamosi. Na sasa nimebatizwa, nimekuwa msabato. Nikamwambia rafiki yangu mpelekee babangu, afu umpatie akisoma, muangalie usoni. Kama uso utakunjamana basi utaniambia. Akimaliza akiona ametabasamu tu, muombe hela ya matumizi. Aliposoma ile barua akamwambia, kamwambie baba yake na mama yake waliombatiza ndio watakaomsomesha. Yule jamaa alikuwa yeye ni msabato kwao kwa kuzaliwa. Akaja anarudi anasema bwana, babako amesema, yani anacheka, mimi mwenyewe naumia, yeye anacheka. Babako amesema huyo baba yako na mama yako walikobatiza ndio watakaomsomesha. Akasema okay. Kwa maana amekupa chochote? Hajanipa. Kesi kaanza hapo. Miezi mitatu hakuna cha sukari wala cha ndizi na doea kwa wengine. Gharama kumfuata nani? Yesu. Bila kujali ya kwamba atakosa sukari, bila kujali ya kwamba atakosa Blue Band, bila kujali ya kwamba Ilinibidi nifanye maamuzi ya kumwandama nani? Yesu. Lakini faida yake nini? Kumfata Yesu katika maisha ukiwa bado mdogo, katika maisha yako ukiwa bado kijana, yanaleta ushindi baadaye unapokuwa mtu mzima. Bwana asifiwe. Alipoona amri imetiwa sahihi, yeye akampelekea Mikaeli jemedari mkuu, akaomba kwamba Mungu afungue njia. Sikiliza makini sasa. Sasa naomba unaohitimisha. Baadaye wakampelekea mfalme mashtaka. Mfalme, tumemkuta waziri mkuu. Tena akasema waziri mkuu ili wamshushe thamani. Mfalme, unakumbuka tulitoa amri kwamba mtu asiabudiwe kwa mwezi mzima? Unaona hata wiki ya pili haijaisha. Ndio. Tumesikitika sana. Kuna huyu bwana anaitwa nani huyu? Yeye anajifanya kama ni mtu mdogo sana. Huyu nani anaitwa nani? Hawa nani watumwa walichukuliwa utumwani huku Israeli huko, anaitwa nani huyu? Anaitwa Beli nani huyu? Belishaza, Belshaza huyu nani? Dani, ndio anamtaka Daniel, ndiye Daniel huyu. Bwana tumemkuta. Bora angekuwa mtu mdogo. Waziri mkuu. Imetuhuzunisha sana. Hebu angalia mfalme anamuonyesha. Mfalme alipogundua hilo akasema, kumbe sifa zote mlikuwa mnamtafuta nani? Danieli. Mtakatifu wa Mungu ndiye alikuwa anatafutwa hapa, wala hakuna kitu kingine. Yaani upambe wote mkaja mkanipamba kwa sifa, haya mambo mazuri mkanisifia kwamba mimi si ni nani, kumbe hayo yote ni kugusa kitakatifu cha nani? Cha Mungu. Biblia inasema mfalme akajitahidi kumwokoa Danieli kuanzia asubuhi. Wanapambana, anawaeleza kabisa, jamani, huyu Danieli mnajua yeye anamwabudu Mungu wa mbinguni. Sawa, ni kweli tulikosea, nitakuwa tuandikwe kwa Mungu. Hapa tumeandika kwa Mungu awaye yote. Sasa ndio kosa hapa. Tunasema tu kwa Mungu wa Danieli. Yeah, tungeacha kwa kweli Mungu wa Danieli anatisha. Alishatuhubiri habari zake. Ila tumeshakosea kwa sababu imeshaandikwa, sasa tufanyaje? Jamani, huyu si waziri mkuu jamani. Ni kweli mfano tuliandika kwa mtu awaye yote isipokuwa wewe. Sasa ndio kosa unasema isipokuwa Malikia, na hapa ndio tulifanya makosa hapa. Akajaribu kujiraswa mpaka jua linakaribia kuzama. Biblia inasema mstari wa 14, basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana. Amekasirika namna gani? Akakaza moyo wake ni kumponya Danieli. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Wakamwambia mfalme, ujue ya kwamba ni sheria ya Wamedi na Wajemi lisibadilike neno. Mfalme, unafahamu ni mambo mawili tu. Chagua tumtoe Danieli ama uachie madaraka usiwe mfalme. Alipoambiwa haya bana, Danieli njoo. Akamwita Danieli. Danieli, sikiliza. Hebu sikiliza makini hapa. Danieli, yule Mungu uliyenihubiri habari zake kwamba ni Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu akawavusha watu akapita katika nchi kavu. Yale matendo makuu ya yule Mungu ninajua atakuokoa. Yule Mungu ambaye ulisema alipasua mwamba maji yakatoka katika lile jangwa la Horeb. Nasema hivi, huyo Mungu huyo huyo ninaamini atakuokoa na simba wale wenye njaa kali. Ninajua amenisaliti, ila nenda Danieli. Unajua mtaji wa Danieli ni uinjilisti. Asingemhubiri Dario, asingemwambia maneno haya. Kumbe uinjilisti unalipa. Unapoweza kumhubiri hata jirani yako ambaye mnalima shamba pamoja, anaweza alikuwa na nia mbaya kuongeza mipaka yako, lakini baada ya kumhubiri anaacha. Maana uinjilisti ni kinga. Sikiliza, alipomaliza maneno haya, Danieli akachukuliwa. Wale simba, sikiliza makini sasa, wale simba wana njaa. Wakati wanaendelea huku, Mungu akasema, muelewe Mungu alivyo sasa. Vijana mnanisikia eh? Mwanadamu anaposhindwa, Mungu anaingilia kati moja kwa moja, anatuma malaika moja kwa moja. Biblia inasema akamtuma malaika wake Gabrieli, akatua kwenye shimo taa, masimba makubwa na njaa. Wale masimba, ila hawezi kumla malaika wake, malaika na wakawaka hivi, wakaogopa na njaa zao zikaisha hapo hapo. Wale malaika, Biblia inasema Yule malaika akaanza kuhubiriwa. Malaika akaanza kuhubiri. Simba, Simba mnanisikia jamani? Ndio. Mnanisikia hapo? Wamekaa wanatulia. Sasa sikilizeni. Sasa hivi kuna kitakatifu cha Mungu kinakuja. Najua mna njaa. Msikiguse hicho kitakatifu. Msikile. Kama mtakuwa waaminifu mkakiacha tu, matumbo yenu baada ya hapo tutajaza nyama tele. Mumtolee Bwana mtakatifu wake. Alo, Bwana asifiwe. Simba mmoja nafikiri akauliza swali, tutamjuaje huyo mtakatifu akija? Je, ni mrefu? Je, ni mwembamba? Ni mfupi? Ni mnene? Tutamjuaje? Akasema haya mambo yatawachanganya nikiwaambia sura na rangi. Sasa kitakachoingia mtolee Bwana kwanza. Baada ya hapo ndipo mwanze kula hivyo vingine. Aha, sema hapana, tumeshakuelewa. Kwa umesema kinapoingia tu cha, kama hujatumia chochote umtolee nani? Okay. Sasa nafundisha watakatifu namna ya kutokuiba zaka. Jamani, Bwana asifiwe. Namna ya kutokuiba nini? Zaka. Hii pochi yangu, mimi na pochi hapa. Na mimi si mwanadamu kama ninyi, si ndio? Hii pochi ina vyumba viwili hapa. Vyumba, eh? Haina hela. Ina hela. Au umeona karatasi ya njano ina maandishi yangu ya gharama za nini? Sasa kuna pochi, kuna zipo hapa nyuma hapa. Sasa mtu akija kama pasta, hii hapa. Pasta, naomba ukanywe soda. Soda inauzwa 10,000. Akinipa hii tayari ni mapato. Sasa ninajua nikichanganya tu huku shetani huwa hachezi mbali. Anaweza akampitisha machinga hapo, akasema shati shati shati. Na sasa ile bana shilingi 3,000 tu hapa imebaki mfukoni, nikapewa 10,000. Mtu mmoja amenihurumia akanipa 10,000. Sasa shetani anakuja anasema shati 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 shati. Unafikiri machinga, kumbe ni pepo limetumwa. Linazengea hiyo ya Mungu iondoke na hiyo nyingine. Hasa mimi nimegundua nikicheza hivyo nitakula ya Mungu. Kwa nikipewa 10,000, 2,000 naichomoa hapa naingiza huku. Hiki chumba chenye zibu nakiitaga patakatifu pa patakatifu. Seka hii kitu kingine. Ni zaka nikipata tu hapo natoa, najua ni wanadamu mtajaribiwa. Kwa nachomoa 2,000 naichomeka hapo, nafunga zipu, nasema patakatifu pa patakatifu hapaguswi. Kiingia mtu atakufa huko. Nafunga. Kwa hiyo mtu akija macho anambia bwana sina hela hizi hapa na kwenye nazoonyesha ni za kwangu. Ndicho ambacho simba walifundishwa. Cha kwanza utakachokipata katika mapato yako mtolee nani? Bwana. Baada ya hapo vinavyokuja vingine kula. Bwana asifiwe. Simba akasema tumeelewa. Dario kwa kuwa ameshagusa kitakatifu cha Mungu ameshakula, akaenda nyumbani kwake akaanza kulia machozi. Mungu, nimekukosea, nimemtoa Daniel mtakatifu wako Baba, naomba mhurumie Baba. Mungu anamwambia Dario, maliza kulia ila ukalipe kitakatifu cha nani? Cha Mungu. Hebu soma mstari wa 18 pale hapo kwenda kufunga sasa. Soma mstari wa 18, sema kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda vikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka kwenye ile tundu la simba. Hebu sikiliza kwa makini. Naye alipolikaribia ile tundu, akamlilia Daniel kwa sauti ya huzuni. Mfalme akasema, akamwambia Daniel, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima? Alo, mnapenda kauli eh? Mungu wako unayemtumikia namna gani? Yule Mungu aliyehubiri habari zake, je, aweza kweli kama alipasua bahari, hawa simba navyofahamu, ameweza kuponya nao? Daniel akasema, mfalme, uishi namna gani? Sikuwa na hatia yoyote mbele zako. Sikiliza, huyu Dario ananifundisha somo la pekee napo kwenda kuhitimisha. Usiku kucha baada ya kugusa kitakatifu Hakupata amani, hata chakula hakula. Yaani kwa lugha rahisi, alijitia kosa lake, aliungama dhambi yake, akafanya toba kwa maumivu makali, akafunga na kuomba. Hakutenda dhambi kwa tabasamu, alitenda katika hali ya uchungu sana. Sikiliza, dhambi yoyote tunayoitenda usitabasamu. Ukiona unatabasamu wakati umetenda uovu, ni kwa sababu Roho amekuacha. Yeyote anayetenda dhambi akasikia maumivu makali, hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu maishani mwako. Anakuletea majuto, anakuletea hatia, na hatia hiyo inakuongoza katika toba ya kweli. Na ndicho kilichompeleka Dario. Alipomaliza ule usiku kucha amefunga, hajala kutwa nzima, anahangaika, mchana wote umepita, anahangaika, jioni imefika, hajala chakula, anapambana kuokoa kitakatifu cha Bwana ambacho hakina hatia yoyote. Na ndipo hatimaye kanuni ilikuwa ni kwamba bendera zinapopandishwa ndipo anaruhusiwa kubadilisha, maana hukumu itakuwa imeisha. Sasa saa 11 akaenda, anafika pale, anasubiri asubuhi ifike amtoe Danieli. Akafika, jamani, muda umeshaisha. Danieli akasikia sauti, nao yule Mungu wako uliyenihubiri habari zake, je, aweza kuona makucha haya na simba wenye njaa zaidi ya wiki mbili hapa? Je, amekuponya? Anasikia sauti ya Danieli, mfalme, uishi namna gani? Sikuwa na hatia mbele zako, sijawahi kukosea wewe kama mwanadamu. Kwa lugha rahisi, sijawahi kuvunja amri sita za mwisho, hata amri hizi na nne za juu ya Mungu wa mbinguni sijawahi kumkosea. Akasema, niitieni wale mawaziri na wafalme wote. Ngoja niwaambie kabla sijasema hilo neno. Kuungama dhambi ya kula zaka ni jambo moja, ila toba ya dhambi ya kula zaka, unapoungama kwa maneno na kwa sauti na kwa machozi na kwa kufunga, ukimaliza unatakiwa ukae chini uhesabu ulikula ngapi urudishe. Mnanisikia hapo? Kula unaona ukafurahia, si ndio? Wewe unasomea dondoo ya Mama White hapa. Anasema hivi, shule za mashauri juu ya wakili, ukurasa wa 79 na ukurasa wa 70. Ama Review and Herald, Disemba 10, 1901. Maombi hayakuwekwa kumbadili Mungu, bali kutuleta katika mapatano na Mungu. Maombi hayachukui mahali ya palitupasalo kutenda. Hata maombi yakitolewa mara nyingi na kwa makini, hayatapokelewa na Mungu mahali pa zaka zetu. Maombi hayatalipa madeni yetu kwa Mungu. Hey, alo, mnanisikia hapo? Dario aliomba sana usiku kucha, afu angestarehe. Amka karudishe kitakatifu cha nani? Sulimtoa Danieli, mrudishe. Akaenda asubuhi, Daniel upo? Akasema nimepona, haleluya, zaka ya Mungu hii hapa. Akaitoa. Wale mawaziri wakaitwa na watoto wao na wake zao, wakaja wanashangaa, jamani, hata hajakwaruzwa jamani, koti jamani, jamani, jamani. Wow, kwa nguruma huko chini. Wao wakajua wamekuja kuangalia sinema. Maandiko yanasemaje napohitimisha? Alipomalizika pale, maandiko yanasema mstari wa 21, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu ametuma malaika wake. Sasa sikilize makini hapa. Lugha ya Kigiriki au Kiebrania. Kiebrania wanasema Mungu amesaugari. Maana kusaugari maana yake amedeliver up. Amedeliver up, amewahubiri watu, amehubiri masimba hawa hawakunidhuru. Maana kwa mfano mtu akija ni mwongo, unataka kumfumba kinywa chake, amekueleza jambo fulani, Okay, njoo. Ehe, umesema kwamba huyo mfanyaje? Hebu sema hapo, namfumba kinywa ili aseme ile alichosema, unamfumba nini? Maana ukweli wenyewe uko hapa. Sasa hawa simba walifumba kinywa, sio kwamba malaika walishika midomo ya simba. Waliambiwa maneno ya kwamba yupo mtakatifu anayekuja na huyo mtakatifu simguse, nao kunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele zako e mfalme sikukosa neno. Sagari, kufunga, shikamanisha, kutoa, nyamazisha, ndio maana hilo neno kuachilia, kutia kifungoni, kujisalimisha, kuifungia, kuisimamisha, deliver up, kuhubiri. 23 tunapohitimisha. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru amtoe Danieli katika ile tundu, wala dhara lolote likuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao akaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na simba wakawashinda, wakaivunja mifupa mifupa vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Walikuwa na njaa ya kutosha. Walikuwa na njaa. Yaani kabla hajatua walidakiwa hewani. Unajua walikuwa ni wengi, mawaziri wote. Na mawaziri unajua na vitambi. Si ndio eh? Sasa wakarushwa. Wakale wameisha. Ambia wake zao. Sasa wengine wanawake wawili wawili watatu, maka wale watu wapagani. Wakaleta wake zao wakamimina kwa simba, tulia, kuna vitoto vyao nao vimenenepa sana. Vitoto vikaliwa vyote. Simba kaambia tulia. Walishiba. Sasa wanajiulizaga swali, wangemlaga kadani kamoja wangeshiba? Wangemla kadani kamoja au simba wangeshiba? Si bora walivumilia kutokula zaka ya Mungu. Baadaye wakabarikiwa, maana Biblia inasema nitawashindilia matumbo yao na kuwajazia nyama tele tele, ukiwa mwaminifu kwa Mungu. Haleluya. Naulizaga swali nyewe watakatifu mlioko hapa, baada ya kula zaka umenenepa? Ulipojengea zaka nyumba, umenunulia kanguo kakuja kwenye makambi hapa, je, umeongezeka unene? Kumbe watu tunapoteza mibaraka sisi wenyewe kwa kutokuheshimu vitakatifu. Wako wengine wamefika mahali wanaichukua na sabato wanaivunja kwa makusudi ya faida yao, lakini mwisho yote hawabarikiwi. Zaidi ya yote wanabeba laana tu. Mchana wa leo tuwe kama Dario, tuungame dhambi hiyo ya kucheza vitu vitakatifu, turudishe vitakatifu vya Baba. Haleluya. Wangapi wako tayari katika hilo? Tusimame napofunga sasa. Mama anasema wengine wanashindwa kuwafundisha watu kufanya wajibu wao. Wanafundisha ile sehemu ya imani yetu ambayo haitaleta upinzani na kutowapendeza wasikilizaji wao, lakini hawatangazi ukweli wote. Watu hufurahia ujumbe wao, lakini wanapungua kiroho kwa kuwa madai ya Mungu hayatimizwi. Watu wake hawamrudishi mali yake katika zaka na sadaka. Unyang'anyi huo ambao hutendwa na matajiri na maskini huleta giza katika makanisa, na mchungaji wao ambaye hawaonyeshi wazi mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa yuko katika lawama pamoja na watu wake, maana hakujali wajibu wake. Kumbe mimi mchungaji nisipowafundisha ukweli huu kwamba zaka kuila ni laana, ni kuleta giza, na mimi pia nabeba laana zenu. Ninyi vijana wadogo, sikilizeni. Mungu anaweza kuwabariki mkafaulu sana masomo yenu. Kila senti unayopewa na Baba ukatoa zaka, ukaanza kujenga tabia hiyo kama Daniel. Akiwa mdogo alijenga uaminifu, akawa mkubwa akawa mwaminifu, mpaka mwisho anazeeka akiwa mwaminifu. Vijana wadogo, jifunzeni uaminifu. Bwana asifiwe. Kila shilingi unayopewa mtengee Mungu kwanza, kabla hujaitumia kwa chochote. Ni bora ipungue, ishindwe kununua kitu, lakini tayari umeachana na nani? Na Mungu. Napofunga, napo kisa kafupi kwa kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa kule Ziwa Tanganyika. Alikuwa ni kijana mdogo wa miaka kama 8 hivi kuelekea 9. Yeye alikuwa sio Mwadventista. Akaja mikutano kama hii, akamkuta mchungaji akihubiri kanisani. Akamfundisha habari, akafundisha kanisa kwa kufundisha habari ya uwakili, habari ya uaminifu. Akasema, jamani, kijiji chetu tuna nyumba za nyasi nyingi kwa sababu hatujabarikiwa.
Na tunakula zaka ya Mungu. Watu waliobarikiwa watabadilisha maisha yao. Yule mtu akasikiliza vizuri, akasema wengi mnakula zaka ya Mungu, 1 ya 10 ni zaka ya Mungu, mumtolee Baba, mtabarikiwa, mtajenga nyumba za pekee na nyumba za mabati zitajaa kijijini kwetu. Waadventista tulitakiwa tuwe vichwa kama tungekuwa waaminifu kuitunza Sabato, kama tungekuwa waaminifu katika urejeshaji wa zaka na sadaka, tungebarikiwa sana. Yule mtoto kumbe anasikiliza, naye akaanza kuwaza, kumbe baba yangu tunalala chini kwa sababu baba amelaaniwa, anakula zaka. Sasa akauliza swali, samahani mchungaji, naomba kuuliza, je, na mimi mtoto nikitoa zaka nitabarikiwa? Mchungaji akamjibu tu kwa vizuri, utabarikiwa sana, maana Mungu anabariki. Tena amesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, nitawabariki watoto hawa. Yule mtoto akasema sasa nitapata hapa pesa. Akaondoka baada ya ile semina kuisha, akaenda nyumbani, akaanza kuwaza, nikipata pesa natamani mimi ninunue gari, natamani nijenge nyumba nikiwa mdogo kabisa, na mtu amesema nikitoa zaka tu nitabarikiwa. Alielewa hivyo. Yule kijana akaenda kwenye ziwa lile la Tanganyika, lile ziwa lina kina kirefu sana. Akakaa kutwa kuanzia asubuhi, anataka kutafuta samaki ili atoe zaka ili abarikiwe. Maana na babake ameshindwa kubarikiwa kwa sababu anakula zaka na hajui maana zaka hata nini, kumbe babake. Akaanza kungoja, hakuna samaki, na ndoana yake mpaka saa 9 akapata samaki mmoja, amechoka na njaa, akamchukua samaki mmoja. Sasa anasema 1 ya 10, sasa nitafanyaje? Hello. Vipi? 1 ya 10 nitafanyaje? Tukipata samaki mmoja utampataje 1 ya 10 hapo sasa? Utakata kichwa utafanyaje? Akaanza kuwaza akasema, lakini alisema chochote nitakachopata nikimtolea Mungu 1 ya 10. Sasa hiki kimoja ngoja nimpelekee mchungaji. Akaenda kwa mchungaji. Mchungaji. Sio mchungaji wake yule wa Sabato yule aliyemfundisha. Mchungaji, nimeleta zaka. Kijana ubarikiwe sana. Hey, umeleta zaka, hey. Sasa wako umepata ngapi? Anasema nimempata huyu mmoja, nimemtoa zaka, maana wakongo wako majini nitaenda kuwachukua baadaye. Alijifunza kanuni. Mungu kwanza, mengine namna gani? Alijenga imani ya kwamba nipeleke kwa Mungu kwanza, maana Mungu sio dhalimu, Mungu sio fisadi, ataleta na wale wengine atanipatia, maana ameahidi ya kwamba ukiwa mwaminifu katika lililo dogo nitakufanya kwa mwaminifu katika namna gani? Makubwa. Chochote unachokipata mtengee Mungu namna gani? Kwanza. Bwana asifiwe. Wakapa naahidi kwamba mchungaji, naomba neema ya Yesu nisaidie, chochote tangu leo nimtolee Mungu. Bwana abariki sana.